Imetanda miongoni mwa wakazi baada ya mamilioni ya nzige kuvamia makazi na mashamba yao na kusababisha uharibifu mkubwa wa mimea.
Naam, na kama anavyoarifu Cheboit Emmanuel ni kwamba nzige hao waliotokea upande wa Kapedo Turkana Mashariki wamejaa kote.
Wiki chache tu baada ya nzige kuripotiwa kuonekana katika maeneo ya kaskazini mashariki mwa nchi kule Mandera, sasa nzige hao wametua kaunti ya Turkana.
Hii kitu hata ukitembea kwa barabara hivi anapuruka tu, unasikia kwa barabara. Hakuna miti amewacha hata moja.
Mamilioni ya nzige wamejaa katika maeneo ya Kapua, Kankulumeri, Morodo na Lolemgete na kusababisha hofu. Kulingana na wataalam kutoka Wizara ya Kilimo na Unyunyizaji Maji Mashamba, nzige hao walitokea upande wa Kapedo, Turkana Mashariki na wakazaana haraka na kusambaa Turkana. Paulina Molem, mkulima wa mtama, analalamika.
Hasara hii kitu ametuletea sisi hasara kubwa sana. Hata mboga tukupanda hii kitu anakula, hakuna chakula ile hii kitu anawacha, anakula yote.
Wakulima wanaomiliki mashamba kando kando ya mito wanaoendelea kutayarisha mashamba yao kwa upanzi wanaishi kwa hofu baada ya nzige hawa maarufu Emase kwa jina la Kiturkana kumaliza matawi yote ya miti iliyoko mashambani mwao.
Sasa nikipanda mbegu na Masai kuja kukula, sitaharibu chakula yetu. Nasema serikali ya Nanok ya Uhuru asaidie dawa.
Kulingana na chifu wa Kapua, anasema nzige hawa wamemaliza matawi yote ya miti ambayo yeye hufanyia baraza hadi amelazimika kuhamisha mkutano kwingine.
Imeleta madhara mengi sana kati ya mifugo. Hata hizo mavi huwa zinaingia katika maji, sehemu za maji ambazo huwa tuna wafugaji wanaitumia, ambazo sasa inachafua maji, ambazo sasa hata wanadamu kuna hatari ya kupata magonjwa kulingana na hiyo uchafu.
Kufikia sasa zaidi ya ekari 10,000 za ardhi imevamiwa na nzige hawa ambao wanazidi kuzaana kwa haraka, na wakazi wanaomba serikali ingilie kati kwa haraka kuwaangamiza kabla hawajamaliza majani ya mifugo.
Ngamia ni hatari, wakishapata kula nyasi ambazo locust tayari zimeharibu, zinapata ugonjwa. Then mbuzi sasa, hiyo tena pia iko hatarini, hasa zile ndogo ndogo wanapo kula kula hizo remains ya locust, tunatarajia kuwa na ugonjwa na tayari hata dalili imeonekana.
Chris Aletia, waziri wa kilimo kaunti ya Turkana, amesema wizara yake iko mbioni kushirikiana na serikali kuu kutafuta dawa ya kuangamiza nzige hao ambao wanaonekana kupenda kula matawi na ngozi ya miti. Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka eneo la Kapua, fuoni mwa ziwa Turkana, mimi ni Cheboit Emmanuel.